Leo tu huu ni moja ya utaratibu wetu, kwa sababu sisi viongozi wa umma tuna wajibu wa kutoa mwelekeo na namna ambavyo mategemeo ya wananchi kwetu lazima waelewe tunakwendaje na tuna maboresho gani katika kuifanya halmashauri ya manispaa Temeke iende. Kwanza niseme halmashauri ya manispaa Temeke inakwenda vizuri sana, na kama viongozi tumekuwa na mipango mbalimbali ya kuhakikisha tunafikia malengo katika swala la kuhakikisha wananchi wanahudumiwa, na ndio lengo mama la halmashauri. Tutoe huduma kwa watu, lakini huduma zenye ubora, zenye tija, na mwisho wa siku hata wananchi waone faida ya sisi viongozi wao kuwa hapa ni nini. Kwa hiyo maana leo kuwaita ni kuwaeleza wapi tumetoka, wapi tunakwenda na nini tunakitarajia tukifanye kwa faida ya manispaa yetu ya Temeke. Lakini tu Temeke inakwenda vizuri, na nikianza katika jambo la kwanza, kama mnavyojua, halmashauri imefanya jitihada za makusudi kuhakikisha 60% ya fedha zinazokusanywa kutoka katika vyanzo zinatumika katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Unajua sisi tunakusanya fedha nyingi. Temeke ni kati ya halmashauri kubwa sana Tanzania. Na kama mnakumbuka, kwa mwaka uliopita wa fedha wa 2021 manispaa yetu ilipanga kukusanya bilioni 33.8. Ni pesa nyingi, lakini katika lengo hilo halmashauri yetu kwa mwaka huo uliopita wa fedha wa 2021 tulikusanya bilioni 35 ambayo ni 104% ya malengo ya makusanyo. Na kwa mwaka huu wa fedha tumepanga kukusanya bilioni 37. Na kama juzi mmesikia halmashauri yetu katika taarifa zilizotolewa na TAMISEMI, katika robo ya kwanza mpaka pale ilikuwa imekusanywa karibu bilioni 9.4. Lakini tunapozungumza hapa leo, ukiniuliza halmashauri ya manispaa Temeke imekusanya nini, tunapozungumza leo tuna karibu bilioni 11.5. Tumefikia 31% ya malengo yetu kwa mwaka huu wa fedha, ambapo tuna malengo ya kukusanya bilioni 37.7. Kwa hiyo Temeke ni manispaa kubwa, na sisi viongozi wenu tulioko hapa ni wajibu kueleza kuhusu mwenendo wa makusanyo, lakini kueleza kuhusu mikakati mbalimbali tulionayo katika kuhakikisha wananchi wanafikiwa na maendeleo. Lakini pia hata tunapokuwa na mazuri pia kuyasema. Kwa hiyo katika lengo la makusanyo kwa mwaka huu peke yake mpaka sasa tunapozungumza tayari tushafika bilioni 11, tumeianza robo ya pili na malengo yetu ni bilioni 37. Kwa hiyo ni hatua nzuri, na lazima nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutuunga mkono na kulipa kodi, kulipa leseni na kulipa mapato mbalimbali yanayostahili kwa halmashauri, kwa sababu uhai wa halmashauri ni mapato. Kwa kupitia nafasi hii na wananchi wa Temeke, kwanza niwapongeze kwa mwenendo wa hiari wa ulipaji unaoendelea, lakini pia kuwasihi kwamba kile wanachokilipa ndio kinachotufanya hata sisi viongozi tuzidi kuiendesha halmashauri vizuri. Lakini tunapotafuta malengo ya makusanyo pia tunakuwa na mikakati mbalimbali. Mojawapo ya mkakati mkubwa sana tuliojiwekea ni kushirikiana na mamlaka ya mapato TRA na kuomba taarifa za walipa kodi na kuhakiki wafanyabiashara wapya, kwa sababu kila siku wafanyabiashara wanapatikana mitaani. Sasa tunapokuwa na taarifa za pamoja kati yetu na mamlaka ya mapato, tutazidi kuboresha zaidi taarifa zetu za mapato. Lakini pia moja ya mikakati yetu mingine ni kukagua hesabu za walipa kodi ili kuhakiki usahihi wa malipo. Kwa mfano katika swala la service levy tunazokusanya kwa wananchi, ni wajibu tuwe tunazihakiki zile taarifa mara kwa mara. Kwa hiyo moja ya mikakati yetu tulionayo katika kuhakikisha tunavuka lengo la mapato ni kuhakikisha pia tunahakiki taarifa zetu na kuwapa walipa kodi pia ari ya kulipa kodi. Sisi namna yetu ya ukusanyaji wa kodi kwa watu tunatanguliza sana kwanza elimu, na tuko tayari kuwapokea, na hata watu kama wana malimbikizo wafike waone, watengenezewe namna ya utaratibu wa kulipa. Sisi ajenda yetu kubwa katika halmashauri ya manispaa ya Temeke kila siku ni mapato, na ndio maana hapa hata baada ya press hii tutawaonesha moja ya mikakati ambayo tunaifanya ili tuweze kufikia lengo la mapato, na lengo hili linafikiwa kwa ushirikiano. Temeke inakwenda kwa ushirikiano mkubwa sana, kuanzia ngazi za mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa, Watendaji wa mitaa, watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani kupitia kamati za maendeleo za kata, lakini halmashauri kupitia mabaraza na vikao mbalimbali vya halmashauri. Wote tuna ajenda moja. Tunaamini hakuna litakalofanikiwa bila kuwa na swala la mapato. Kwa hiyo hilo nimelielezea kwa upana huo, lakini kingine cha muhimu sana lazima watu waelewe kama viongozi tuna mipango gani ya kupunguza kero za watu. Temeke tulikuwa na kero kubwa sana ya ardhi. Ardhi ilikuwa ikifikia hatua katika swala la urasimishaji, watu walikuwa wanachukua mpaka miezi 3 kurasimishwa. Lakini hivi ninavyozungumza tayari jumla ya viwanja 100, jumla ya viwanja 712 vimepimwa na kurasimishwa. Na zoezi la urasimishaji kwa sasa linachukua wiki moja. Tumetoka miezi 3, kwa sasa hivi kurasimisha, ukifika na ikiwa taarifa zako zote ziko sahihi, ni mwendo wa wiki moja tu mwananchi wa Temeke anakuwa amerasimishiwa makazi yake. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi kuendelea kujitokeza, na tukijitokeza tutapunguza wingi wa migogoro ya ardhi. Na nia yetu sisi kama viongozi kuleta mabadiliko katika eneo la kuwahudumia watu. Kwa hiyo eneo hili kwa misingi tulikuwa tumeiweka inakwenda vizuri, na moja ya msisitizo ilikuwa ni kupunguza muda wa kuwarasimishia watu. Sasa nafurahi kutangaza kwamba tumetoka miezi 3 zamani, lakini sasa hizi wiki moja zoezi la urasimishaji ikiwa kila kitu kiko sawa linakuwa limekwenda vizuri. Lakini pia tunapata mapato kupitia vibali vya ujenzi. Na tunapoeleza, mimi huwa napenda kueleza tumetoka wapi na watu wawe na faraja tukiwaambia nini. Sasa hivi katika swala la vibali vya ujenzi, mkakati wetu kama kila kitu kiko sawa, ndani ya siku moja kibali kiwe kimepatikana, na ndio tunavyofanya kwa sasa. Na kama ni jengo la ghorofa, ndani ya siku 7 wataalamu wawe wametoa kibali cha ujenzi. Kwa hiyo tukiwaelewesha watu kwamba hakuna urasimu katika eneo hilo, na kama watu watakutana na urasimu watuambie. Nia yetu sisi ni kuiendesha halmashauri kisasa kwa uwazi na misingi yenye tija. Kama tulikuwa tunachukua miezi 6 mtu kupata kibali chake, lakini kwa sasa kwa makazi ya kawaida ni siku moja. Nyumba ya ghorofa kupata kibali ambacho sisi kwetu kama halmashauri ni mapato, lakini pia unapokuwa na kibali cha ujenzi hata hii migogoro inapungua, migogoro ya mipaka, kwa sababu kila mtu akijenga kwa kufuata kuwa na kibali, basi tunaamini migogoro mingi itakuwa inakwisha, kwa sababu kibali huwa kinahakiki mipaka ya eneo lako, unachotaka kukifanya, kinapunguza kero, kinakuwekea misingi mizuri ya usalama katika upande wa ardhi. Kwa hiyo ni vizuri leo tunapowaambia wananchi na kuwakaribisha kwamba wafike Manispaa ya Temeke, utoaji wa vibali, urasimu kwa sasa tumeupunguza kwa kiasi kikubwa, na tutaki foleni na watu waje wahudumiwe kwa haraka, na tuko tayari kuhudumia, na tumefungua milango ya kupokea watu wanaotaka vibali. Na eneo jingine la kuzungumzia ni swala la ujenzi wa madarasa. Katika hili tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Halmashauri ya Manispaa Temeke imepata bilioni 3 na milioni 440, ambapo bilioni 3.14 zitakwenda kutujengea madarasa 157 ambayo yatakwenda kubadili taswira nzima ya elimu ya sekondari kwa wananchi wa Temeke. Na hii tutoe shukurani za kipekee sana kwa Mheshimiwa Rais kwa kuifikiria Temeke kwa namna ya kipekee, kwa sababu tukubali Temeke ni kati ya halmashauri kubwa sana Tanzania na idadi ya watu ni kubwa. Kwa takwimu za haraka haraka yawezekana tukawa tunazungumzia watu zaidi ya milioni 2 kwa sasa hivi. Kwa hiyo tumepata madarasa 157, tunatoa shukurani. Tunaamini tutakwenda kukidhi kiu ya vijana wetu wanaokwenda kujiunga na sekondari mwakani, na swala la upungufu wa vyumba kwa kiasi kikubwa litakwenda kutatulika. Kwa hiyo hili tutoe shukurani, na nieleze kwamba hatua za ujenzi kwa sasa zinakwenda vizuri, na tumejiwekea utaratibu wa kusimamia mchakato wa ujenzi uende kwa haraka, na tuhakikishie kwamba Temeke itamaliza mchakato wa ujenzi wa vyumba vya madarasa ndani ya wakati. Sisi mategemeo yetu ndani ya wiki ya kwanza ya Disemba tuwe tumemaliza ujenzi wa vyumba 157, na tutawaita kuwaambia.
Na kazi yangu kama meya ninapofika kila siku huwa ninauliza hatua za ujenzi zinaendaje, na nitawaonesha, lakini tunazo graph za mpango kazi wa ujenzi wa madarasa nitawaonesha, na huwa tunahakiki kwamba ndani ya wiki hii nini kimepangwa kufanyike, ndani ya wiki hii nini kimepangwa kufanyike. Malengo yetu ni kufikia ujenzi ndani ya wakati, kwa sababu unapopata sapoti ya pesa nyingi kwa heshima kubwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais, ni wajibu wetu kama viongozi kuhakikisha zinakwenda kufanya kitu kwa ufanisi, lakini ndani ya wakati sahihi. Na sisi tutahakikisha mpaka mwezi wa 12 kila kitu kiwe kimekwisha. Kwa hiyo yote hayo kuambia kwamba Temeke tumejipanga na tutaendelea kuhakikisha kwamba malengo tuliojiwekea katika mapato, lakini utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa fedha zetu na fedha tunazowekewa unafikiwa vizuri. Na jingine, tumekuwa tukitoa fedha za 10%, ambapo 4% ni kwa kina mama, 4% ni kwa vijana na 2% ni kwa ndugu zetu wenye mahitaji maalum. Na kwa mwaka uliopita wa fedha ambapo ni wa 2021, Halmashauri ya Manispaa Temeke tumeweza kutoa bilioni 4.4. Ni fedha nyingi sana, na tunajitahidi sana kuhakikisha ndani ya fedha zilizotengwa za makusanyo yetu ya ndani, kuna vile vyanzo ambavyo vile vyanzo visivyoguswa, basi malengo yake ya kutenga 10% ifikiwe kikamilifu. Na kwa mwaka huu wa fedha wa makusanyo ambao tumelenga kukusanya bilioni 37, tutahakikisha 10% iliyokusudiwa kutengwa katika vile vyanzo basi iwafikie walengwa. Na kama viongozi tuko tayari kusimamia hilo liende kwa ufanisi mkubwa. Kwa pia tuzidi kuwakaribisha wana vikundi mbalimbali, ofisi zetu za maendeleo ya jamii kuanzia ngazi za kata ziko wazi kupokea, na kama watu wana vikundi pia usajili unakwenda kwa haraka. Na lengo letu sisi kama halmashauri ni kuhakikisha vikundi vinasajiliwa kwa wakati na watu wapate huduma na wajisikie halmashauri walioiamini na kutuamini sisi kama viongozi tulioko hapa, basi tuweze kuona malengo na mategemeo ya watu yanafikiwa kwa wakati. Na jingine nizungumzie nini sasa mawazo yetu kama halmashauri. Tumepokea fedha kama hizo bilioni 3.4 kwa ajili ya madarasa, lakini pia kuna milioni 300 zitakwenda kutujengea jengo la huduma maalum emergency. Lakini pia sisi kama halmashauri kwa mwaka uliopita wa fedha tulijiwekea kwamba tuwe na vyombo vya kutusaidia kufikia malengo. Tunapotafuta malengo ya kufikia malengo ya makusanyo, huwa kuna vitendea kazi, mfano magari, huwa lazima tununue yaweze kutusaidia malengo yetu. Na hata leo hapo nje tutakwenda kuzindua gari mojawapo. Tulijiwekea kununua magari matano, yote yaende katika eneo la mapato. Lakini pia kuna gari tumenunua ambulance kwa ajili ya wagonjwa, kubeba wagonjwa, tayari imefika. Tulijiwekea malengo ya kununua magari matano, mpaka tunapozungumza tayari magari matatu yamefika. Ambulance tayari ipo, nyingine mbili za mapato zimeshafika. Kwa sababu manispaa kubwa kama hii yenye idadi kubwa ya watu, unapotaka kuyafikia malengo ya kimapato pia lazima uwe na nyenzo za kukufanya ufikie. Kwa hiyo pia ni furaha kuambia kwamba Wanatemeke tumejipanga katika kona zote za kuhakikisha mapato yanafikiwa, lakini pia yale tuliyojiwekea yanafikiwa vizuri kwenye ujenzi, miradi ya maendeleo, mapato, utoaji wa huduma, vibali vya ujenzi, urasimishaji wa makazi, utoaji wa mikopo. Hayo yote ni mambo ambayo tunayas